Aliyekuwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani John Bolton amedai kuwa rais wa Marekani Donald Trump alifahamishwa mapema kwamba Iran ingefunga mlango wa bahari wa Hormuz ili kuzuia mabadiliko ya utawala, lakini hakujiandaa kwa hali hiyo. Bolton akizungumza kupitia mtandao wa X zamani Twitter mnamo Machi 17 mwaka 2026 alisema na nukuu, mwaka 2018 hadi 19 niliwasilisha hoja ya mabadiliko ya utawala nchini Iran mara nyingi iwezekanavyo. Maoni mengi katika utawala wa Trump yalitaja uwezo wa Iran wa kufunga mlango bahari wa Hormuz kama sababu ya kupinga mabadiliko ya utawala. Trump alikuwa akijua kikamilifu uwezekano huu na bado hakujiandaa. Mwisho wa kunukuu. Madai haya yanakuja wakati kukiwa na mzozo unaoendelea katika mlango bahari wa Hormuz ambao umesababisha matatizo kwa uchumi wa dunia na kupunguza usambazaji wa gesi katika mataifa mengi. Bolton amemlaumu Trump kwa mzozo huu akisema kuwa alikataa ushauri wa washirika wake ambao walitegemea msaada wake kutatua hali hiyo. Katika taarifa yake ya hivi karibuni, Trump alisisitiza kuwa Marekani haihitaji msaada wowote kutoka kwa washirika wake kulinda mlango bahari wa Hormuz. Kauli hii ilitolewa saa chache tu baada ya Trump kuwataka washirika wa Marekani kujihusisha ili meli za mafuta ziweze kupita salama katika njia hiyo muhimu ya usafirishaji. Washirika wa Marekani walitoa majibu yasiyoridhisha kwa wito wa Trump wa kuunganisha nguvu ili kulinda mlango bahari wa Hormuz. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alisema na nukuu, hivi si vita vyetu, hatukuanzisha. Wakati huo huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuwa nchi yake haiwezi kushiriki katika operesheni za kufungua au kuweka huru mlango bahari wa Hormuz katika muktadha wa sasa, lakini aliongeza kuwa Paris iko tayari kujihusisha mara tu mapigano yatakapokoma. Katika siku za hivi karibuni, Trump amezungumza mara kwa mara kuhusu kuunda muungano wa kukabiliana na mashambulizi ya Iran dhidi ya meli za mafuta na vyombo vingine vinavyopita katika mlango huo ambao umekuwa kizuizi muhimu kwa usambazaji wa mafuta duniani. Abdul Nasir Mwita, Rubaa za Kimataifa.